Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mtitu au Dr. Mbewa. Basi leo kwenye mwendelezo wa masomo ya tiba asilia nimekuletea dawa unayoiona hapa inaitwa Aura Cleansing, ambayo ni utakaso wa aura. Aura ni jambo fulani ambalo inaweza ikawa ni uwanja wa kiroho usioonekana ambao kila mtu au kila kiumbe hai anakuwa nao. Aura ni uwanja wa kiroho usioonekana ambaye kila kiumbe hai anakuwa nayo. Aura hii ni kama nyota ya mtu, lakini nyota nayo iko ndani ya aura. Aura ni kama nyota, lakini nyota nayo iko ndani ya aura. Aura inaweza ikachafuliwa, lakini aura inaweza ikasafishwa kama nyota vile vile jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo aura yenyewe inakwenda inakuwa kama nishati ambayo ipo katika kila mwili wa binadamu. Nishati hii inaweza kuchafuliwa au inaweza kuharibika au inaweza ikawa katika negative, lakini pia inaweza ikawa katika positive. Ikiwa katika positive, ndipo inafanya mwili wako uweze kuwa hauna wasiwasi, ndipo inafanya mwili wako uweze kuwa hauna uoga, ndipo inafanya mwili wako uweze kuwa umechangamka na uwe katika mstari uliokuwa mnyoofu. Una wasiwasi, unajiamini na umechangamka. Aura yako ipo vizuri. Aura yako ikiwa iko vibaya, hautakuwa umechangamka, hautakuwa na hali nzuri. Maana yake utakuwa na wasiwasi, utashikwa na uoga, utakuwa na hofu muda wote. Sasa nataka nikuelezee vitu ambavyo vitafanya aura yako iweze kubadilika au kuchafuka au kuwa katika negative way au kuwa katika njia ambayo si sahihi. Kitu cha kwanza ni hali ya kihisia. Hii inakwenda moja kwa moja wewe ukiwa katika jambo ambalo kihisia haliko vizuri, huenda kwenye mahusiano au kwenye maisha tu, itakwenda kuenda moja kwa moja kwenye aura yako na aura yako itakuwa haiko vizuri. Nishati ya ile ya aura itakuwa imebadilika na ipo katika negative, yani ipo katika hasi, haikusaidii. Lakini pia jambo la pili, ustawi kimwili. Mwili ukiwa hauko vizuri, basi hata aura yako haitokuwa vizuri. Hapo namaanisha kwenye nyota yako, kwenye mambo yako, kwenye mipango yako iweze kwenda vizuri. Kama mwili hauko vizuri, basi aura yako imechafuka na mambo yako hayatokwenda vizuri. Lakini pia jambo la tatu na la mwisho ni nishati ya mazingira yanayotuzunguka. Hii nayo inaweza kusababisha aura yako kubadilika kuwa katika negative way. Nishati ya mazingira ya maeneo tuliyopo au maeneo yanayotuzunguka. Kwa hiyo unaweza ukawa katika eneo ambalo si zuri kwako wewe. Unaweza ukawa katika eneo ambalo limetupwa vitu vingi, vile vya kiroho, labda wachawi hilo eneo huwa wanakaa, au hilo eneo lina majini wabaya, basi moja kwa moja itakwenda kuharibu aura yako katika mwili wako wa kiroho. Lakini pia nataka niende nikakuelekeze lengo au kazi ya aura. Kazi ya aura ni kufanya kati yetu na viumbe vingine vilivyotuzunguka, ni kuweka ulinzi katika mwili. Aura ni kama ulinzi katika mwili. Kuna muda unaweza ukawa unawaza au unafikiria na unajikuta unaongea peke yako na unajijibu wewe mwenyewe. Basi ile ni moja ya nguvu ya aura. Aura inaweza ikakupeleka katika hiyo njia, na ndo maana uko mbele nitakuelezea jinsi ya kufanya meditation, kuongea na aura yako. Nitakuelezea. Sasa nataka nikakuelekeze nyota zenye nguvu kubwa ya aura. Nyota zenye nguvu kubwa ya aura. Kama wewe upo miongoni mwa nyota hizi, basi wewe una nguvu kubwa sana ya aura, au aura yako ina nguvu sana kutokana na nyota yako ulionayo. Ndio maana mwanzo nikakwambia aura inataka kufanana na nyota, lakini aura ipo kwenye nyota, yani nyota yenyewe inafuatana na aura. Ndio maana nyota hizi zimetajwa kuwa ndo nyota ambazo zina aura yenye nguvu.
Sio, unaelewa? Yaani nyota hizi zina nguvu kulingana na aura. Kwa hiyo wenye nyota hizi basi wajue kabisa nyota zao zina nguvu kwa sababu ya aura yao. Nyota ya kwanza ni Leo ambayo ni Simba. Nyota ya pili ni Scorpio ambayo ni nge. Nyota ya tatu ni Libra ambayo ni mzani. Nyota ya nne ni Sagittarius ambayo ni mshale. Nyota ya tano ni Pisces ambayo ni samaki. Wenye nyota hizi, yani nyota ya Simba, nyota ya nge, nyota ya mizani, nyota ya mshale na nyota ya samaki, basi hizi nyota wao watakuwa na nguvu sana kimaisha. Kama wewe upo nyota hizi na bado hujafanikiwa, basi ukae na kujua ukiongeza bidii kidogo tu utafika kwenye mafanikio ambayo unahitaji. Endelea kufanya meditation, endelea kuongea na aura yako iweze kukupa mwongozo wa maisha, iweze kukupa ndoto zile za kukufungua. Utakuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Sasa naamini mpaka hapo utakuwa umenielewa kwamba aura ni kitu gani. Japo sijaelezea kiundani, somo hili lina vipengele vingi sana ambavyo vinahitajika wewe uvielewe, lakini nimeweka vichache kutokana na muda ambao tunakuwa nao na kuweza kujadili jambo kama hili. Endapo nitapata muda wa kuendelea, basi nitaendelea kuwaambia au nitaendelea kuelezea kuhusu aura kama nitapata muda, lakini kwa leo naomba uweze kunielewa hivi. Sasa tunarudi kwenye mada yetu kuu ambayo unaiona kwenye picha hii. Hayo ni mafuta yanaitwa Aura Cleansing au utakaso wa aura. Mafuta haya yatakwenda kukusaidia wewe ambaye aura yako imebadilika, ipo katika negative way. Yaani umekuwa mtu wa wasiwasi, umekuwa mtu wa uoga, umekuwa mtu mwenye hofu muda wote, umekuwa mtu ambaye una wasiwasi muda wote. Basi mafuta haya yatakusaidia sana wewe ambaye una matatizo hayo. Na wewe ambaye umeingiwa na uoga, wewe ambaye unahisi kabisa aura yako imechafuka, wewe ambaye upati ndoto zile za kukuelekeza, za kukupa mwongozo, unajiona kabisa mambo yako hayaendi vizuri, basi tumia mafuta haya ya kwenda kutakasa aura yako. Aura ikiwa iko vizuri, hata ukioga dawa za mvuto nyota yako itapanda kwa haraka. Aura ikiwa iko vizuri, ukipakaa dawa za mvuto nyota yako itakwenda vizuri na mambo yako yatakwenda vizuri. Kwa hiyo wengi huwa wanakosa mwongozo kama huu. Mwingine utakwenda kwa mganga atakwambia umerogwa, umefungwa, sijui kuna mtu anatumia nyota yako, kumbe aura yako haipo vizuri. Kwa hiyo tumia mafuta haya, Aura Cleansing. Tumia mafuta haya, utakaso wa aura au kutakasa aura. Kwa hiyo mafuta haya utatumia kwa kupaka mwili mzima, lakini pia unaweza ukayatumia kwa kujipaka kwenye paji la uso wakati ambao unataka kuongea na aura yako. Paka kwenye paji la uso, kunja miguu kama vile umeikunja kwa pamoja hivi, upo kwenye mkeka, ikunje kwa pamoja, mguu wa huku uende huku, mguu wa huku uende huku, umekunja kwa pamoja miguu lakini pia mikono hii yote ikutane kwa pamoja kama vile unashukuru au kama vile Mkristo anafanya maombi. Baada ya hapo, fumba macho yako kama dakika 5 mpaka dakika 20 au 30 kulingana na muda ambao utakuwa nao. Fanya maombi yako, fumba macho, kaa kimya kwa dakika hata 5. Acha aura itafakari yenyewe katika mwili wako, itakupa matokeo mazuri sana. Mafuta haya yanasaidia sana, nimeshatumia na nimeshawapa watu wametumia na mambo yamekwenda vizuri. Lakini pia mafuta haya unaweza ukapaka mwili mzima kama nilivyokuambia. Unakwenda kwenye shughuli zako, paka mafuta haya, kwa sababu kazi ya kwanza mafuta haya ni kwenda kusafisha aura yako. Kazi ya pili ni kuipa nguvu aura yako. Kazi ya tatu ni kwenda kusafisha mwili wa kiroho. Kazi ya nne ni kuipa mvuto aura yako. Sasa humu humu ndani itakwenda kunyanyua nyota yako kwenye haya mafuta. Humu humu ndani itakwenda kuleta nguvu ya aura pamoja nguvu ya nyota yako. Ndio maana inakwenda kusafisha kiroho. Hiyo ndio maana kujisafisha kiroho. Basi wewe ambaye umeweza kunielewa kwamba aura ni kitu gani na umekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naamini kuna kitu utakuwa umekipata, kuna kitu nitakuwa nimekufungua wewe ambaye ufahamu aura ni nini. Aura ni uwanja wa kiroho ambao usioonekana na kila binadamu anayo aura yake.
Na ndio maana unaambiwa riziki ya mtu haizuiliwi, lakini utaichelewesha. Sasa tumia mafuta haya, hata wale wanaochelewesha riziki zako waweze kukomoka wenyewe, waweze kupata aibu wenyewe, watakuona wewe unafanikiwa, watakuona wewe unasonga mbele kimaisha. Mafuta haya nayauza na yameanza kuuzwa kuanzia mwezi huu na yanapatikana ofisini kwetu Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Piga simu, weka oda. Piga simu, sema unataka utumiwe mafuta ukiwa wapi. Piga simu, sema unataka kuyafuata mafuta, unaokaribishwa ofisini kwetu. Shukrani sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wewe ambaye umenielewa, nashukuru sana. Wewe ambaye hujanielewa, nipigie simu, sema kitu gani hujakielewa. Sio unanipigia simu unataka nikuelezee kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utakuwa unanikosea. Nipigie simu, sema dokta, umeelezea hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Katika hivi ulivyoelezea, kipengele ambacho sijakielewa ni hiki hapa, naomba nifafanulie na kufafanulia. Sipendi wale ambao wanapiga simu na kuniambia niwaelezee kuanzia mwanzo, hajaelewa chochote, kaona tu video, haja play video kusikiliza, anataka nipigie simu mimi ndio niongee naye nimuelekeze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wale wananikera, sio siri. Leo nimeamua niseme hapa, wanaopiga simu kabla ya kuangalia video wananikera. Piga simu ukiwa umeshaangalia video, kuna kitu umegain kichwani mwako, umesikiliza na umeelewa, lakini kitu kidogo tu hujakielewa, ndipo unipigie simu niambie sijaelewa kitu fulani. Kitu fulani kitu fulani nimekielewa, ila hiki ndo sijakielewa, kinanitatiza. Je, hiki ni nini na kinafanyaje? Nakupa maelekezo na kila kitu kinakwenda sawa. Basi shukrani sana wewe ambaye umenielewa, nashukuru sana. Usinielewa, kama nilivyosema, nipigie simu, nitakupa maelekezo. Dawa za jumla zinapatikana, dawa za rejareja zinapatikana. Wewe ambaye unahitaji dawa ya kusafisha nyota inapatikana, lakini anza na mafuta haya yanayoitwa Aura Cleansing. Nipigie simu niambie nataka aura, nataka mafuta ya aura. Nitakupatia mafuta haya na utaenda kutumia na utakuwa vizuri kinyota. Wewe mfanya biashara, biashara imefungwa, biashara haiendi vizuri, tumia mafuta ya aura ya kuamsha kwanza kiroho, ndipo utaenda vizuri. Wewe hujachukuliwa nyota, wewe nyota yako haijafungwa, imechafuliwa. Unataka kuanzisha kitu na kuwa na roho ya uoga, hiyo ni aura ipo chini, hiyo ni aura imechafukwa. Unataka kufanya jambo fulani unakuwa na hofu, sijui nitafaulu, sijui itakuwa nini. Ukiwa aura yako iko vizuri, unakuwa una uoga, na uoga ndo umaskini. Sasa ukiwa aura yako iko vizuri, hutakuwa na uoga na umaskini wewe itakuwa bye bye. Shukrani sana ndugu zangu.